Kunjani, kunjani malume, kunjani mwansisi, kunjani sisi. Kwa wale ambao hawajanielewa nasema au nazungumza nasema kwamba habari gani hiyo. Malume ni wa kiume lakini sisi ni wa kike. Kwa hiyo nikisema kunjani malume, hapo nitakuwa nazungumza na wanaume, lakini nikisema kunjani sisi, hapo nitakuwa nazungumza na wa kike. Kunjani sisi, kunjani malume.
Kunjani.
Kunjani.
Narudia tena, kunjani sisi, kunjani, kunjani malume.
Kunjani.
Kunjani.
Hiyo ndo tafsiri yake bwana. Nipo katika mitaa mbalimbali hapa Afrika Kusini, mambo yanakwenda vizuri kabisa na habari nzuri tayari, mashabiki wa Simba Sports Club kutokea nyumbani Tanzania, Dar es Salaam, tayari wameshafika hapa katika ardhi hii ya Madiba, na kila mmoja akitamani kwenda kuona siku ya kesho mnyama akifanya vizuri na kupata ushindi katika mchezo wa pili, kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya nusu fainali na kwenda fainali. Story ni moja tu hapa Afrika Kusini, ni mnyama kuingia hapa kwa kishindo. Nipo na Kisugu, nipo na Kay Mziwanda. Kisugu, mambo vipi mwanangu?
Mambo mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Uko vizuri?
Yes, niko vizuri.
Mitaa unaijua hii?
Yes, hii mitaa bwana.
Ehe.
Nimeingia leo asubuhi sijashika sawa sawa, lakini mitaa ambayo imenipa faraja sana kuona namna ambavyo Watanzania wako kwa wingi katika haya maeneo.
Ehe. Ehe.
Yes, nimefarajika sana kuona Tanzania hususan wana Simba.
Yaani hapa Kisugu nikupe habari.
Yes.
Hapa ni kama upo Karume vile, Kariakoo fulani fulani hivi, maeneo fulani yanachangamka, ndio mipango yote ya wabongo inafanyika hapa.
Yes. Ni kweli, ni kweli kabisa. Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Umeona wabongo hapa?
Nimeona Watanzania, lakini niwapongeze sana, ni watu wema, ni watu wazuri. Mapokezi yamekuwa makubwa hususan kwa wana Simba. Hii inaleta faraja kama sisi mashabiki tunakuja katika maeneo kama haya kwa maana ya Durban kuona Watanzania wenzetu wanatupokea, wanafurahi na sisi, tunapeana mioyo ili kuhakikisha kwenda kuisupport timu yetu. Mimi naamini imekuwa jambo jema, limekuwa jambo la faraja sana kwetu.
Hapa ni mambo poa, habari yako vipi, unaendeleaje? Taarifa nategemea zote zinapatikana hapa.
Yaani huu mipango mpaka Kizaramo tunagonga.
Hapa.
Longa wa ukae sina mbuli.
Hapa.
Tunagonga hapa.
Narudi kwako, narudi. K, unapajua hapa kunaitwaje?
Niambie ndugu yangu. Hapa hata sijui panaitwaje ndugu yangu.
Hapa unajua kunaitwaje hapa?
Mtaa wa Bongo tu mimi najua.
Ndio wabongo hapa. Hapa ugali unapatikana hapa, mipango yote, mlenda nini, mipango yote inapatikana.
Hapa ugali mlenda, dagaa mchele unapatikana.
Hapa Durban unajua hapa.
Hapa Debeni baba, hapa Debeni.
South Beach ujue hapa.
Na sisi ndo mashabiki ambao tumekaa karibu na beach.
Ile pale, ile pale, ile pale beach.
Ile pale.
Hapa umedumbukia hapa.
Starehe gharama kaka. Na raha ni kujigaramia. Huwezi kusafirishwa kama maiti bwana.
Mkula mwewe ujue K.
Kula mwewe kaka kwa mara ya kwanza. Sio kama sijai kupanda ndege.
Kisugu nakuja.
So, unajua Kisugu amesafiri safiri sana Morocco wapi huko kaenda na timu ya taifa.
Ameenda.
Mimi kwa mara ya kwanza nimepanda ndege, yani na mimi nimetoka nje ya nchi. Sio kama sijai kwenda nje ya nchi, shaenda Zambia. Ila sasa Zambia ni kama nilikuwa naenda Kariakoo tu, si ni daladala, si nimepanda basi. Ila hapa nimekwea
Wewe. Masaa matatu angani huko.
saa matatu angani
Saa tatu zako umetumia vizuri angani huko. Nakuja Kisugu, ngoja nakuja.
na uzuri taarifa kijijini kwetu wanaijua.
Kwa nayo. Haya nakuja. Kisugu, unataka kunipa taarifa gani?
Kula kumemshinda kwenye ndege.
Ah, jamaa. Kwa nini kaka?
Naambia K gonga vyombo, niache, niache.
Tumbo linazingua.
Nitakula baadaye. Nikamwambia kwenye ndege hakuna baadaye kuweka. Kikipita hapa lamba.
Bwana, hiyo ni mipango tu michache ambayo tulikuwa tunazungumza. Kisugu, tayari Watanzania ambao wanaishi hapa Afrika Kusini, pengine mzuka ni mkubwa kwao, na hao wote wakitamani kwenda kuona kesho mnyama anafanya vizuri. Kwa niaba ya mashabiki kutoka Tanzania ambao wamewasili hapa, lakini pia kuunganisha na nguvu na mashabiki wa Simba Sports Club ambao wako hapa tumewakuta kuelekea siku ya mchezo kesho.
Kwanza ni jambo jema, lakini niseme jambo ambalo naliona huko kidogo ni tofauti. Leo unapozungumzia Simba Sports, mashabiki wa Simba, lakini pia unazungumzia Afrika Mashariki, maana yake wengine ambao wametoka Afrika Mashariki wameamua kuja kuisupport timu yetu ya Afrika Mashariki. Hili ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo ambalo linaleta faraja, na hii inaonyesha dhahiri shairi kwamba kesho tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Stellenbosch.
Utafiti wako na jinsi ambavyo timu yetu umeiona, nini ambacho unafikiri kesho kinaweza kaenda kikatokea?
Moja tu niseme ukweli, wa Afrika Kusini hususan Durban, asilimia 99.9 wanatupa nafasi Simba kesho kufanya vizuri.
Ndio.
Na bahati mbaya, bahati nzuri, nizungumze ukweli tu, Mungu shahidi, jana kwa bahati mbaya wakati tunaingia pale Joburg, tulipata bahati mbaya kusimamishwa na maaskari gari tulokodi. Akatuuliza mafansi wa Simba, tukamwambia mafansi wa Simba. Akasema Simba is a big team na Simba kesho anakwenda kumshinda Stellenbosch.
Inshallah.
Hayo kama Waafrika Kusini wanaamini kwamba Simba kesho anakwenda kupata matokeo, kwa nini wana Simba sisi tusiamini kwamba timu yetu kesho inakwenda kupata matokeo?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo kikubwa niwaambie wachezaji wa Simba, naamini watafuatilia na maneno yangu watasikia.
Ndio.
Wao ndio wamebeba dhamana kesho kuipeleka Simba fainali ya shirikisho barani Afrika.
Ndio.
Sisi tumesafiri kilomita nyingi.
Ndio.
Tutakwenda kesho kushangilia uwanjani.
Ndio.
Fadlu Davids ataongea, atamaliza.
Ndio.
Management ya Simba itasema, itaweka ahadi, watamaliza.
Ndio.
Lakini watu wa mwisho kwenda kuitekeleza na kuipeleka Simba kesho fainali ni wao wachezaji.
Ni wao. Sawa Kisugu.
Mimi naamini wachezaji tuliokuwa nao wakiamua 100% kwenda kuipeleka Simba fainali ya shirikisho barani Afrika, mimi naamini wanawezekana na wanaweza.
Ndio. Inawezekana. Haina noma. Kei, wewe kwa maandalizi ya timu yetu alivyo, kwa ambavyo umeiona Simba kuna mechi kadhaa, kuna mechi za CAF, mechi za ligi na michuano mingine, kuelekea kwenye mchezo wa kesho, tathmini yako ni ipi ukiunganisha nguvu ya mashabiki ambao mmetoka nyumbani kuja hapa Durban Afrika Kusini na ndugu zetu mashabiki wa Simba ambao tumewakuta hapa Afrika Kusini?
Kwanza mimi naamini katika ubora wa kikosi changu, lakini pia ninaamini kila mchezaji anataka kuandika historia mpya kupitia Simba Sports.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mambo mengi tunamwachia mwalimu, lakini ninaamini kwamba kesho mnyama anakwenda kutinga hatua ya fainali.
Ndio.
Na hili halihitaji ramli.
Ndio.
Hili ni swala tu la maamuzi, wachezaji wakiamua kwamba sasa tunataka kwenda kuandika historia. Shabalala anataka kuandika historia mpya kwamba tarehe 27, tarehe 27 mwezi wa 4 2025 ndani ya Durban South Africa nilipeleka Simba hatua ya fainali. Hivyo hivyo kwa Ahoua, hivyo hivyo kwa Mpanzu, hivyo hivyo kwa Kamara, hivyo hivyo kwa mashabiki na viongozi wote wa Simba. Mimi ninaamini viongozi wamefanya kazi kubwa sana. Kila mwana Simba amepata surprise ya Simba kufika hapa. Na wajue tu kwamba Simba imefika hapa ikiwa inatengeneza timu yake. Ubora wa Simba. Kwa hiyo ninaamini kwa 100% mnyama kesho anakwenda kutinga hatua ya nusu fainali. Tunachotakiwa kufanya mashabiki ni kuamsha tukiwa uwanjani. Hakuna kupoa, hakuna kulala, hakuna kusinzia. Ni vibe mwanzo mwisho. Na ninashukuru kweli hapa, huu kweli unaitwa mtaa wa Bongo. Watanzania ni wengi, wa timu tofauti tofauti, wakiwepo wa Simba na wameipokea Simba kwa bashasha. Mimi ninaamini kesho mnyama anakwenda kuingia hatua ya fainali bila ramli, bila mbuzi. Hizi tunaenda kuingia hatua ya fainali.
Bwana Kisugu, na lolote ya kumalizia wao kwa chache?
Lolote kubwa ni waombe mashabiki wa Simba tusimame kwenye dua na sala. Kwanza tuombee wachezaji wetu kesho waamke salama, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watamka salama. Watanzania wote hususan wana Simba tubaki kwenye dua na sala, tuombee timu yetu. Inshallah, mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutakwenda kufaulu na tutakwenda fainali ya shirikisho barani Afrika.
Inshallah. K.
Nafikiri kesho na mimi nitaandika historia mpya kwa sababu Tanzania bara na pwani waliniacha bila ndoa. Nimekuja kutafuta mzulu.
Bwana, sikiliza hapa, sikiliza vizuri. Hebu ongea wakusikie.
Nafikiri mimi kesho nakwenda kuandika historia yangu mpya ya kuwa mke aidha ni wa Kizulu au wa Kinyarwanda, wa kabila yoyote hapa South Africa, wa Malawi, kwa sababu Tanzania bara na pwani walimwacha bi harusi anazagazagaa kama tena Mario, wakawa bizi wanacheza kigoma cha faida.
Historia.
Na mimi nikasema sikubali. Huu mbona mwaka wangu wa ndoa. Nimepanda ndege kaka. Elewa kitu, ndege.
Umeipata ndoa.
Nimeifuata ndoa kwa sababu nina imani na timu yangu. Kwa mara ya kwanza historia mpya tunaandika.
Bwana, mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Durban, Afrika Kusini. Naweza nikasema na nguruma kizuru malume. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV.